Naam, kwingineko tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa ambayo bado vile vile inafungamana na matokeo ya mtihani, yani wa matokeo ya mtihani wa KCSE, ambapo kuondolewa kwa orodha ya mabingwa mtihani wa kitaifa wa KCSE kumepokewa kwa mseto wa hisia kutoka kwa wasimamizi wa shule katika kaunti ya Nyeri. Wengi wamekashifu mfumo huu mpya wakisema kwamba wamesalia gizani pasi na kujua namna wanafunzi wao walivyofuzu, huku wengine wakisema kwamba wataendelea kuwafunza wanafunzi wao kama ilivyokuwa hapo zamani hata baada ya kuondolewa kwa orodha ya shule bora. Shule ya wavulana ya St Mary's imeongoza katika kaunti ya Nyeri kwa muda wa miaka 5 mtawalia, na kwa wakati huu walikuwa na matarajio kwamba wangeweza kutangazwa vile vile kama mabingwa wa kaunti hiyo ya Nyeri.
Uwanja huu wa shule ya wavulana ya St Mary's Nyeri umesalia pweke, kinyume na nyakati za awali ambapo wanafunzi wangekuwa wamejaa hapa baada ya matokeo ya mtihani wa KCSE. St Mary's imeongoza kaunti ya Nyeri kwa miaka 5 mfululizo, lakini leo mwalimu mkuu Padre Peter Kombe alionekana kutoridhishwa na mfumo wa kutoorodhesha shule bora.
Total darkness. We are in total darkness. We don't even know what's going on. We are disappointed, to be honest.
Kombe anasema hata serikali ikikosa kutoa orodha ya shule bora, zipo njia nyingi za kuwajua mabingwa.
There are no secrets. Eventually, these things will come out. If every school gets their mean score, you eventually get to know what's going on, and you can still compare yourself. Yeah, some they may have abolished the national ranking, but there is still a way we can go around this locally, and so that we can compete in a healthy way.
Hata hivyo, naibu mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Kagumo George Njoroge anasema wao hawana budi ila kutimiza matakwa ya serikali kwa kukubali mfumo mpya.
We'll go with the spirit of the CS because the main aim is for the young men to access education. And ranking for us has no much effect because with or without ranking, we know what we want for our young men.
Kufikia dhuhuri ya leo, shule nyingi hazikuwa zimepata matokeo rasmi na kuibua mkanganyiko mkubwa miongoni mwa walimu na wanafunzi, hususan ikizingatiwa kuwa hii ni mara ya kwanza kwa shule za upili kutopokea orodha ya shule bora. Wakati huo huo, mtahiniwa Stella Wanjiku, mwanafunzi wa shule ya wasichana ya Bishop Gatimu Ngandu, alizuru ofisi zetu kwa tabasamu baada ya kupata alama ya A kwa alama 82. Stella alifunzwa na Mama Lucy Kibaki baada ya hatima yake ya uchochole kuangaziwa na gazeti la Standard.
She supported me through, she paid all my fees, pocket money, transport, everything. And she was one of the many people that I wouldn't like to disappoint.
Wasimamizi wengi wa shule wamesema watapata matokeo rasmi kufikia kesho. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.